Dogo. Leo tutaenda kujifunza ni namna gani unaweza ukapiga biti ya reggae. Ni rahisi kabisa. Leo tumeenda kuchambua na biti ambayo nazungumzia ndo hii hapa. Bila kupoteza wakati, hebu tuende kuisikiliza kwa pamoja biti yetu. Haya, kuna hiyo part, lakini kuna part hii hapa. Lakini pia kuna part kama hii. Haya, basi bila kupoteza wakati tutaenda kucheki kutoka pattern ya kwanza mpaka ya mwisho jinsi ilivyotengenezwa. Kitu cha kwanza tutengeneza Nexus ambayo ilikuwa ni hii hapa, ni guitar mute octave ambayo tulipiga hizi hapa. Lakini pattern ya pili tengeneza contact guitar ambayo inaitwa steel guitar, ilipigwa namna hii. Kitu cha tatu ilikuwa ni whistle, zinapatikana kwenye Nexus humo. Basi, lakini kitu cha nne ilipigwa electronic piano, inapatikana kwenye piano GM normal. Kitu cha tano zilipigwa pan flute purity. Haya, kitu cha sita ilikuwa ni bass, sub bass. Yeah, simple like that. Piga kick walker inaitwa standard drum set. Kama hujui namna ya kuweka unafanya hivi tu. Drum set ya kwanza tukapiga na tukapata kitu kama hicho hapo. Nacho kilikuwa kina sound namna hii, ukiunganisha vionyesha tulipiga kiki na hapa kama ka snare kavu. Lakini pattern ya saba tulipiga hat inaitwa TikTok, ilipigwa namna hii. Ya tisa zilipigwa ngoma hizi hapa ya kama limo analog ilipigwa namna hiyo. Lakini 11, 12 tulipiga bright natural drums ambayo tulipiga namna hiyo. 13 tulipiga oxygen ambazo ni science, inapatikana pia kwenye contact. Tukapiga saxophone art ya kwanza kabisa contact nayo jamaa ya. Lakini tulipiga kitu chengine ni kiki namna hii, ilikuwa step 4 tu. Lakini tukapiga analogi snare tena ya, lakini tukapiga tena heights menu, hit menu ya. Basi tukawa tumemaliza kila kitu hapa. Basi ndio tukapata mziki wetu huu hapa jamani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Unahitaji sample, kuna namba ya booking hapo, tunaweza tukaongea kwa namna ninavyokufikia na namna gani utachangia huduma.
Asante sana kwa kunisikiliza. Endeleeni kusubscribe kwenye channel hii, endeleeni kucomment, endeleeni kushare ili tuweze kufika mahala kuweza kujifunza mziki mzuri. Maeneo yale ambayo vitu tulikuwa tunavipiga kama ile signs, hii ni saxophone ya low nyingine, sehemu ya low hii, sehemu nyingine hii hapa ambazo tulizokuja kuzipiga zile ni hats jamani, ambazo tulipiga katika hits menu. Lakini kitu kingine cha kuzungumzia leo labda ni hii hapa master volume fader hii. Unaona inaonyesha inapotea taratibu. Yeah, tutorial ijayo nitafundisha namna gani ya kuweza kutengeneza hizo nani fader jamani. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.